Viongozi wa vyama vya ushirika na wadau wa ushirika kutoka mkoani Tabora leo katika jukwaa la kwanza la maendeleo ya ushirika likiongozwa na mrajis msaidizi mkoa wa Tabora ndugu Venance Msafiri wametoa msaada katika kituo cha watu wenye mahitaji maalum cha Mama Teresa kilichopo manispaa ya Tabora, ukiwa ni msingi wa saba wa kujali jamii kutoka vyama vya ushirika.
Kuwaona watoto, wazee, wakina mama ambao wapo watoto ambao mama zao wamefariki wakaletwa hapa kwenye kituo. Vile vile wako wazee ambao hawajiwezi. Kwa hiyo sisi kama jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Tabora tumetekeleza ule msingi wa saba wa kujali jamii, ambapo tumekuja hapa kuwaona haya makundi ambayo nimeyataja. Vifaa ambavyo tumevileta hapa ni kama hivi vinavyoonekana hapa. Kuna pampers za watoto, mafuta ya kupikia, mafuta ya kujipaka, mchele na sukari pamoja na vitu ambavyo vingine hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya wanakamati na wana ushirika na wadau ambao tumeshiriki kwenye jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Tabora, tunakabidhi vitu hivi ambavyo kwa jumla yake vina thamani milioni 1. Kwa hiyo tunawashukuru wanaushirika, wadau.
Sister Maria Rosalia kutoka kituo hicho ameishukuru serikali ya mkoa wa Tabora kwa kuwashika mkono, lakini pia amewapongeza viongozi wa vyama vya ushirika na kuwakumbusha isiwe mwisho kwa wao kutembelea katika kituo hicho.
Serikali ya Tanzania, yani Tabora, napata msaada mkubwa sana kutoka ustawi wa jamii Kitete na Turi, wanatusaidia sana. Na hivyo tunashukuru kwa hata tukitaka chochote mkoani pia tukija pale tunapokewa vizuri. Kama ni kitambulisho tunahitaji tunapata, hata vingineo vyote vya wanafunzi tunapata. Natoa shukrani sana kwa serikali ya Tanzania, hata sasa Tabora. Na sisi hatuna mengi ya kusema, tunashukuru kwa zawadi hii mlioleta na ujio wenu. Isiwe ni mara ya kwanza, hata kama hauko kwenye kikundi unakaribishwa hapa.
Mzee Anthony Zakayo ambaye ni mwananchi anayepata mahitaji kwenye kituo hicho amewapongeza na kuwashukuru masista kwa kuwapa huduma nzuri ambayo anaipata, kitu ambacho kinamfanya yeye kufarijika na kujiona bora katika maisha yake kwa sasa.
Na sisi tunafurahi na nyie kuja kuwasaidia namna hiyo, kuwapa nguvu, ingawa wanajitahidi kweli kwa kazi wanazozifanya, na sisi walelewa mpaka tunafurahi. Unajifikiri kama uko nyumbani, ingawa nyumbani tena huna uwezo tena. Tunashukuru sana, karibuni hapa kwa msaada mnaotuletea na nyie kuwasaidia tena masista, na masista ndio wanatuhudumia sisi wasiojiweza na walemavu. Kwa kweli kwa kazi zao wanazozifanya tunashukuru.
Mbali na hivyo, viongozi wa vyama vya ushirika walitembelea shule ya sekondari wasichana Tabora Girls na kutoa vifaa kwa wanafunzi katika shule hiyo, na hiyo yote inachagiza namna gani ambavyo wanathamini na kuona umuhimu kwa wanafunzi katika kujiendeleza na kuwa bora zaidi katika masuala mazima ya kielimu.
Tumekuja hapa kuwakabidhi zawadi chache, mzipokee. Ehe, tunashukuru sana na karibuni sana.
Nafurahi sana kwa ajili ya zawadi ambazo zimetufikia leo. Asanteni kwa kutukumbuka na kutujali. Shule yetu ni shule ya serikali, inapokea watoto wa mazingira yote, mazingira magumu na mazingira ambayo sio magumu. Kwa hiyo kwa kuwakilisha ofisi kuu, ninashukuru sana kwa zawadi hizi, zitatufaa sana kwani tuna watoto wengi ambao wanatoka mazingira magumu, hawana uwezo wa kupata mahitaji ya msingi kama taulo za kike, kalamu na mengine ambayo mmetuletea leo. Mungu awabariki sana.
Hivi vitu ni vya msingi, vitaenda kutufaa na vitasaidia watoto kupata utulivu, kusoma na hatimaye kutimiza malengo yao.
Tunatoa shukrani zetu za dhati. Tunashukuru sana kwa kila kitu mlicho tuletea. Tunashukuru kwa kutufikiria, kwa kutuwaza popote mlipokuwa. Tunashukuru sana kwa kila kitu. Kwa niaba ya wote ambao hawana na ambao wanavyo, Mungu awabariki sana na awazidishie mlipotoa.